Angejitokeza kwenye hili mapema, mpaka sisi wasemaji tunaliingilia. Huyo anatafutaga kudandia nani za Mwambino, akiona Mwambino anatenda kitu chake anadakia ende mjini, kwa sababu kama angekuwa ana uchungu na hip hop angeingilia kati mapema, sio mpaka sisi tunaingia.
Oh, yeah.
Sasa huyo usimzungumzie, mtu wa hovyo kabisa huyo. Sikumuona hapa, lakini ngoja Mwambino apost kitu chake, atadandia kama vile mwanamke kaona bwana mpya. Achana naye huyo kazi.
Twende kwenye ile swali la ule kaka.
Nikwambie tu kwa nini nilisema vile. Unajua wanasema Mheshimiwa Rais kuna siku aliwahi kusema historia yako itakufuata. Mnakumbuka kwenye speech yake aliwahi kusema historia yako ita, na wauliza waandishi, mliwahi kusikia rais akisema historia yako itakufuata?
Ndio.
Alisema. Maanake ule ni ujumbe mkubwa sana ametupa sisi wa Tanzania. Chochote unachokifanya leo utakuja kukilipia mbele. Kwa hiyo hawa ni watoto wa kike wadogo, nimemuona hata wazazi wao wanashindwa kuwakanya. Sasa sisi kama kaka ambaye kila siku nakuwa mfano wa kuigwa, lazima niwaseme, niwakumbushe. Ndio maana nikamwambia mnachokifanya hiki leo, mnatukanana, mnatoleana siri za ndani, mnaaibishana wenyewe kwa wenyewe. Hakuna mwanaume, ni nyinyi wenyewe mnarushiana madongo, mnajiaibisha. Mnajiaibisha nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Kesho mkija kutafuta mchawi kusema jamani, mimi mbona sina kizazi, mimi mbona jamani ndoa sipati, sistiriki. Usimtafute mchawi, angalia historical background yako ilikuwaje. Ila nimesikitika sana kumuona mama yangu Khadija Kopa yeye anatetea hili, wakati siku za nyuma mama yangu Khadija Kopa tulikaa tulizungumza, tunakaa anajadili, anasema inshallah mwanangu ataolewa. Leo anakuja kusema kuwa ndoa ya kazi gani? Je, yuko tayari kuona? Wanasema ni mtoto wa Kiislamu yule. Na Mwenyezi Mungu amekataza zinaa. Amekataza zinaa. Sasa je, yuko tayari kubeba dhambi za bintiye? Kwa sababu mimi nimemkumbusha wajibu wake pale, anachokifanya atulie, aache na wenzie wote waache, kwa sababu waje kuipata ndoa, waje kupata ndoa ni stara. Mama yangu Bi Khadija ni mtu kasoma dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema annikahu min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni. Huyo ni Mtume Muhammad, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema annikah min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni, ndoa ni suna yangu na mwenye kuiacha hatakuwa na mimi, na atakayekuwa katika ndoa basi atakuwa karibu na mimi. Je, yuko tayari kwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Muulizeni ajibu. Je, Bi Khadija Kopa uko tayari kwenda na kinyume cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam azza wa jalla, ambaye Mwenyezi Mungu amemteua yeye kuja kutupa habari njema? Je, yuko tayari kwenda kinyume chake? Na anaisifia zinaa? Anijibu hapa, na hii clip itakaa mpaka yaumul arshi. Anijibu kupitia sunna hii ya Mtume Muhammad. Na pia Mwenyezi Mungu ameikataza zinaa kwenye Qur'ani. Amekitaza zinaa kwenye Qur'ani. Lakini mbali za hapo, innamal amlu kullu al-amali shaitan. Pombe, vilevi, wanawake, nini, zote ni amali za shetani. Lakini nimkumbushe pia Bi Khadija, Mwenyezi Mungu pia amesema ndani ya Qur'ani, mali, watoto ni mtihani mkubwa sana usipokuwa na imani. Ameanza kuingia kwenye mtihani. Ameanza kuingia kwenye mtihani. Kwa hiyo nimkumbushe mamangu, rudi kwenye imani. Waltumanina fiha ujuban. Arudi kwenye msimamo wetu wa dini. Unasemaje? Mimi mwisho nimetetereka kwenye ndoa. Nimesimama kwenye ndoa yangu, nimenyoka kwenye ndoa yangu. Nafuata sunna na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana unaona ndoa yangu imenyoka. Kisha kuona hata siku moja mke wangu kanipa kijembe au kaondoka. Na la hasha. Mimi si miongoni mwao, na ninasema alhamdulillahi rabbil alamin, ya Mwenyezi Mungu akunipa mke mwema. Wangapi wanataka kuoa? Mwambino mwaka wa 28 wanatafuta mke aone.
Zuchu.
Kamuoa.
Akaoa sasa.
Japo unapoona Mwambino ni muuaji kweli kwa Zuchu.
Wanasema atakwa hahuna. Atakwa hahuna. Yani imani, ucha Mungu wa mtu ndani. Akiwa na hofu ya Mungu ataoa. Lakini ukiwa huna hofu ya Mungu hutaoa. Kwa hiyo kuna muda mwingine msiwalaumu, afu na ndoa inapangwa na Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu ndo alipanga mimi nikutane na Alice the Cute, mke wangu ambaye naishi naye mwaka wa 11, hajawahi kwenda kwao zaidi ya kutembea na kurudi nyumbani kwangu. Nipeni hongera waandishi.
Ongea makofi.
Hongera. Maua yako tunakupa mapema.
Na mimi nichukue nafasi pia nimshukuru Didas Paint kwa sababu hizi endorsement ninazopata ndio inafanya ndoa yangu ishamiri zaidi. Na swali lingine?
Kuna swali lingine Mwijaku.
Okay, Mwijaku, hii hapa.
Hapo hapo kwenye huo ugomvi ambao ulikuwa unaendelea, alitokea mmoja Gigy Money akawa amegusa kuhusiana na kutoka na Alikiba, na wewe ulizungumza hiyo.
Nilimuonya, sio nilizungumza, nilimuonya. Unajua
Sasa tuambie kwanza, kwa sababu inaonekana ni kama Hivi anawapoteza watu. Ni kweli aliwahi kutoka na Alikiba?
Wewe Alikiba Simona akasema hajawahi kutembea naye, hajawahi kuona hata upaja wake. Unajua muda mwingine kuna vijana unaamua, mtu anasema wacha mimi nitambae na upepo, anaropoka jambo lolote, lakini lazima uwe na mipaka. Alikiba ni msanii mkubwa duniani Afrika. Unavyosimama kwenye mic unasema nimetembea naye, unatengeneza picha gani?
Lakini hii ni mara ya pili au ya tatu kama
Ndio maana sasa hivi tumekuwa wakali sisi. Sisi ambao tumekuwa na mwenyewe muona kasema sitaki mwanzo na mwisho. Aongee sasa hivi aone. Aongee sasa hivi aseme nimetembea naye, aongee sasa hivi aone kitakachomkuta.
Sasa kwa nini amemchagua Alikiba kama kuna wasanii wengi?
Ndio maana kwa sababu she Alikiba ni mkubwa, ukimtaja Alikiba wameenda. Alikiba ni lidubwasha likubwa, kila mtu anadandia sehemu yake. Hivi Didas Paint na nilikuwa nataka nikuombe twende tukapake rangi kwenye gorofa la Mfalme Tabata. Naomba tukapake rangi kwenye gorofa la Alikiba Tabata. Nje kwenye fence na ndani jumba lote. Nakuomba.
Hiyo ni kazi yako wewe barozi, ndio kazi yako inatakiwa uanze sasa.
Nashukuru. Basi mfalme nakuja kupaka rangi. Lile mfalme ni lidubwasha likubwa. Yaani kila mtu alipalamia anataka kufanikiwa kwenye maisha. Mwambino anataka kutoa muziki lazima mpalamie mfalme. Na lazima umpalamie mfalme. Bila mfalme utafanya nini? Ila sasa hivi sasa tuna misingi. Aendelee kuropoka, akutane na demand letter. Akishindwa demand letter, tunakutana naye pale. Ehe, unauliza taarabu Pemba. Na muda tunao.
Okay, sawa. Mwijaku, nataka nifahamu, hivi karibuni umeshare kwamba upo karibu na Amini Harmonize, alikupigia video call WhatsApp. Maybe watu wanatamani kujua kitu gani ambacho mimi sasa hivi mmezungumza. Mko sawa kama familia au jamani?
Tumezungumza mengi sana Harmonize kwanza nimempongeza nyimbo yake aloimba single na ule nani anaitwa nani? Ruga, bonge moja ya nyimbo, nikampongeza, tukaongea, tukacheka. Akaniambia mbona sijakuona kwenye White Party? Nikamwambia majukumu, shemeji yako kidogo alikuwa na uhitaji na mwili wangu, kwa hiyo ikabidi nisije. Akasema inshallah, nimeshukuru. Kwa hiyo tukaongea mengi. Na hivi ninavyokuambia naelekea Zanzibar, nitakutana naye Zanzibar. Kwa hiyo niwaambie tu Konde Boy, Konde Gang, we are back, we are good, we are good. Wewe niliwahi kuongea naye nikamwambia nitatembea, nitatambaa liwalo na liwe, jua kabla sijaingia duniani.
lazima urudi
He is my friend.
So watoto kama kawaida
From day one. Kama kawaida ameniahidi sasa hivi kanaahidi milioni, kaambia mshahara narudisha pale pale milioni 3 kwa mwezi, tunarudi kwenye page yetu haitashuka.
Mwijaku, baada ya ile remix kutoka ya Harmonize na Ruger, uliposti video kupitia ukurasa wako wa Instagram ukiwa unaiangalia na ukawa unazungumza kwamba uchawi hauvuki.
Ndio. Uchawi hauvuki boda, nisikufiche.
Labda ulikuwa unamaanisha nini?
Yaani nisikufiche, kuna watu wanatumia nguvu sana kutoka kimataifa. Lakini Ruger ndio msanii wa kwanza kufanya kolabo iliyotoka, ametoka hajawahi, na anaangalia afanye kolabo na nani. Kawavali wa Afrika nzima ameona wasanii hawa wawili. Kasema kama sio mfalme basi mi Harmonize ndo ananiambia hivyo. Ananiambia Afrika nimesema, yani huku kwenu huku East Africa. Nilisema naweza nikafanya collab na wasanii hawa wawili. Kama sio Alikiba basi Tembo. Lakini nashukuru nimekukamata Tembo. Anakwambia nimenyosha mkono juu. Hajaona nyi huku mnakaa Mwambino Mwambino hata Mburahati asikiki.
Kwa Ruger
Anatoa nyimbo zake za kubana pua hapa. Na Ruger, yani Ruger kalipa yeye hela. Yaani Ruger kalipa yeye hela kwa Harmonize. Sio Harmonize amlipe Ruger. Ruger kalipa hela kwa Harmonize.
Hmm?
Nakwambia.
Kwa kweli hapo DC
Lillahi Rasul, nitapokutana na Harmonize nitamwambia Harmonize naomba uweke tena, nitamrekodi, weka clear, kakulipa shilingi ngapi? Kanosha di message. Ruger naomba discount.
kwamba Ruger ndo aliyeomba kufanya remix ya.
Baada ya kusikia, wengi wameusikiza ule wimbo. Single Again, kila mtu kausikia ule wimbo. Baada ya kutrend sana nani yule akamDM. Bro vipi? Can I slide in? Harmonize akashtuka, you want to slide in how?
Okay.
Akaweka pale budget yake, akaambia cost ya kwanza kunileta mimi Nigeria, kukaa kushutia Nigeria, ulipe cost zote, alafu unatakiwa unilipe kiasi fulani. Kalipa.
Okay, sawa. Mwijaku bwana
Hiyo si hiyo, ngoja niwaambie, msije mkafikiri masiara. Na mkikutana na Harmonize au management ya Harmonize muwaulize Ruger kalipa bei gani?
na discount kaomba.
Sasa discuss kawaida binadamu, sema sitaki kuongea hapa nitamwaibisha msanii mkubwa Ruger, yani kusema tena oh kaomba kia, of course wame negotiate. Maana mkikaa mkinegotiate ndio makubaliano mkurugenzi. Sasa siwezi kuweka hapa nitawaibisha, hata Harmonize mwenyewe atachukia. Mwijaku ndio hata kama kalilipa hela ndio useme mpaka kiwango nitaonekana na mimi mtovu wa nidhamu sasa.
Sawa. Mwijaku, unazungumzaje ukaribu sasa hivi wa Rayvanny na Harmonize na
Siutaki, siutaki na nitaenda kumuonya Harmonize. Siutaki. Mtoto kashapotea yule atafanya apotee bure. Yuko wapi Rayvanny? Unamuona? Hajulikani mbinguni, hajulikani ardhini. Yuko wapi? Siutaki na nitakisha na uvunja.
Okay, sawa.
Kwa sababu unamzungumzia Harmonize kwenye hiyo single remix. Unazungumziaje hiki ambacho amefanya Harmonize kuweka wallpaper ya Hamisa Mobetto kwenye simu?
Sasa unauliza taarabu Pemba, wasanii wakubwa sio wanajuana. Harmonize, Hamisa ni brand kubwa.
Ambao linawakilisha nchi. Wale ndio watakiwa wakae kwa tuwakilishie nchi. Lolote likitokea huko fumi lilai, wote wa Kiislamu wale.
Ina
Lakini hawajawahi kuonekana.
Haijalishi sasa kuonyesha wale sio wazinifu. Sasa kwani wewe utakumfananisha Harmonize na wasanii wako wengine wazinifu? Kaacha uzinifu. Hamisa si mzinifu, pengine watafanya wote tunapata fumi lilai, tunakuja kupiga goti, uone itakuwa raha. Hey, sasa
Wale sema wale wenda lipo.
Unauliza taarabu Pemba, yule mwanamke huyu mwanaume. Lolote linawezekana. Tena tu tukapake rangi kwenye jumba la Hamisa, ana jumba kubwa.
MWIJAKU, ikitokea wawili wana mahusiano kwa mechi kweli.
Wapi?
Wakiwa na mahusiano.
Mungu ndo anapanga mahusiano. Liwalo na liwe.
Okay, sawa.
Mbosso kaimba.
MWIJAKU, nataka tu clear hii hapa. Diamond alifanya press na alikiri kwamba ana collab tayari na
Achana naye bwana, huyo mtu anatafuta kiki kwa Kings Music. Tunaongea tu mtu unakuta anatafuta kiki kwa Kings Music. Kuta kucha mdomoni.
So kuna collab hiyo.
Hakuna kwa nani aruhusu. Mimi nimruhusu Abdul akafanya nani Abdul akafanya Abu akafanya collab kule. Na ama nchi.
Amesema itatoka
Haiwezekani. Nakwambia wewe unamjua mfalme. Wewe vipi bwana? Ile taasisi.
Sasa mpaka Ommy Dimpoz karudi tena kwa Mwambini.
Haijalishi. Wataungana, wataungana. Wataungana wote. Hata nyinyi mkitaka wote nendeni. Tutabaki sisi wenyewe peke yetu na tutaenda gurudumu. Mnatutisha.
Sawa, mimi natamani useme neno moja la kumshauri Abi, no Abi, Abigail.
Kuhusu Didas Paint.
Neno moja kwake. Kutokana na hiki ambacho kimeendelea mtandaoni.
Aache naye. Nimwambie Abi, nimempiga simu kapokea mama yake. Mama yake aache kupokea simu. Sisi tukimpigia yule mtoto. Tunataka tumshauri. Tulia. Huna kazi, tuje tumpe ubalozi wa Dida Paint. Hapa apake rangi maisha yaende. Kwa sababu anachokifanya nacho asiingilie kwenye kilicho vishaisha, angetulia kimya maisha yaendelee.
Je, ni summary ya comment?
Na Marioo amekosea. Mtoto yule ni mtoto mdogo anataka maelekezo. Unaona kama nilivyomkanya hapa. Mimi nimepiga simu kapokea mama yake. Nilikuwa nataka nimkanye. Marioo ilibidi amkanye kuliko kumfanyia disi vile. Kwa unamgandamiza mtoto wa kike. Mtoto wa kike anataka mwelekezo. Yule ni mtoto mdogo. Hata maziwa bado ananuka maziwa ya kunyonya. Mtoto mdogo yule bado. Hata vitu vyenu havijui. Kwa hiyo Marioo hakupaswa kutumia nyundo kubwa sana. Nashukuru ndugu waandishi. Twende, nipo na mkurugenzi wangu Didas Paint. Tuondoke.